Mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we muweza.
Naam, ahala ni wasahala ndugu msikilizaji, yaani nasema ujambo popote ulipo. Kweli mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, na diposa na wakaribisheni kwenye Sultan Radio, yani mitabeni 99.9 FM katika kipindi chetu cha kazi burudani. Ni mie wako Kenneth Muturi, ama pia unaweza niita Sultan Gardesh Bardeni kama driver, na niko na conductor, kwa Kiswahili namuita Utingo, yani kwa jina lake sema baba.
Mimi Rekip Guru, ukipenda Rekobert Chepkwony, karibu kwenye jengo.
Naam, na tunaingia moja kwa moja abiri, tusaidie kuabiri gari letu tuweze kuangazia kazi burudani. Leo tunaangazia ndoa za mitandao, ndoa za mitandao. Aya, na dole la kazi ka gari letu lishaguruma. Bwana Chepkwony, kondakta. Ndio hivi nakuuliza, hivi waonaje doa za mitandao? Doa za mitandao kuna baadhi ya watu, baadhi ya dinasi ambao wanasema hazidumu, wengine wanasema zinadumu. We kivyako maoni yako ni gani? Ndoa za mitandao je, zinadumu ama hazidumu?
Kwa kweli nakwambia mwenzangu Gardesh, ndoa za mtandao hazidumu.
Ndio. Ah.
Manake unapata kwamba pale kwenye mtandao mtu anajipiga picha, alafu picha yenyewe inakuwa ni mtu mweupe, ameremba akarembeka, alafu pepepe mithili ya bafu nakwambia.
Ndio. Ala. Mweupe pepepe mithili ya bafta. Ama malaika wa rulaini peponi yani.
Nakwambia. Alafu mtu pale kijana ama mvulana naona yuyu binti amenifurahisha, basi ni vizuri nimchumbie aje akae mke wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwambie yule mtu ambaye ameona kwenye picha na yule mtu ambaye labda anafika inakuwa vitu viwili tofauti.
Ndio. Ah.
Ulimuona kondoo lakini ambaye amevalia mbwa mwitu, wanasema mbwa mwitu ambaye amevalia ngozi ya kondoo.
Ndio. Ngozi ya mwembe mwitu. Kondoo.
Na anakwambia mwenzangu ni kwamba
Ndio.
ule mtu ambaye labda ambaye unampenda ni vizuri muonane, ahlan wasahlan, msemezane, muambizane, umchumbie ukimuona kwamba unamjua ndio huyu, rangi yake ni maji ya kunde ama weusi uliokolea ama ni udhurungi, ndivyo.
Yaani ndio. Ndio. Ama ni udhurungi, ama ni udhurungi. Ndio.
Lakini usiadaike na rangi, ukwaju hauwezi ukawa tende mwenzangu
Ndio wakasema uzuri wa mkakasi kumbe ndani kipande cha mti.
kabisa.
Ah, wakaongeza pia eti ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Vijua vimeundwa, lakini mwenzangu, wacha tuwasikize wasikilizaji wanasema nini.
Ndio maana yake.
Tuwape namba zetu za studio, alafu waandike ujumbe mfupi ama watupigie simu watuambie.
Ndio. Ndio. Utingo mpatie, wapatie yako kwanza.
Ni 07 01 135 576.
Ndio. Ndio.
Ujumbe mfupi utafika kwa nambari hiyo. Ni Sultan Radio 99.9 FM.
Ndio. Na mani nami wasiliana nami kwa nambari ya simu 0703 3 pacha 4575. Nami nasema 0703 3 pacha 3 pacha, mwambie ni kumaanisha nini? 32 yani 0703 33 4575. Tuweze kusikia simu yako msikilizaji. Wasemaje?
Mambo mazuri kabisa, mambo mazuri kabisa
Ndio. Tusikie maoni yake na asije akabaduka wala kubonyeza kidude.
kabisa.
DJ Peluja.
Sache Pkonyi.
Naam.
Utingo. Aya, kwa kweli walisema vyote ving'avyo si dhahabu na
Wakasema uzuri wa nyumba si mlango, fungua ndani uoni.
Ndio. Si mlango. Uone kipi kikidani yani.
Naam.
Aya, fresh barida kabisa kwa usemi wako. Na mnaona ujumbe zinaingia hapa kutoka kwa wasikilizaji wetu. Mmoja anaitwa Pamela Gataka Pamzo, yani anasema anasikiliza kipindi kinasonga mbele vyema kabisa. Kwako je, kuna mwenyeji anasemaje?
Hapa ninamuona jamaa anasema mimi ni kiongozi Bantam Morangeri.
Ndio. Sabantam.
Anasema kwamba mimi siungi mkono kabisa ndoa ya mtandao.
Ai.
Anasema siku moja kuna mtu amekuwa akiniandikia ujumbe, nilipokwenda pale kumpata nilifikiri ni binti mdogo kwa kutazama tu picha iliyokuwa pale kwenye kikasha chake, lakini tulipopatana naye nilipigwa na butwa kuona alikuwa ni mama rika ya mama yangu.
Ndio. Ndio. Oh. Mashallah.
Haya yalimkumba haya.
Lo, salale kweli kweli. Na mwingine hapa anaitwa Joy Rudhu Wanjera anasema ni bayana doa za mtandao hazidumu, lakini Hutegemea hali ya kuchumbia. Kumbuka kuchumbia sio kuua, ndivyo walisema wahenga akina Sheke na Manabodho za Makongo za Maosio bana Sari Koba.
Kabisa, ndio hivyo. Na hivyo basi mwenzangu, kwa sababu naona muda wetu unatupa kisogo.
ndio, Ushatupa kisogo.
Na kipindi kimekuwa shwari kabisa.
Ndio.
Naomba tusikize wimbo mmoja alafu tuwapishe wenzetu ambao watatuletea habari kwa lugha ya King'eng'e. Pamoja na hapo,
naam kabisa, nishaona msomaji wetu wa habari wa King'eng'e ashafika Sari Kobat Wanotingo. Kwa hivyo naomba tutamatishe hii shughuli. Shukurani sufufu pukupuku maridhawa msikilizaji kwa kuwa nasi tangu alfa na omega ya kipindi hiki. Mwenyezi Mungu aliye Mola mterehemezi mkawini bingo wa takrimu takrimu mzo mzo zilizo namba wazo, usije ukabonyeza kidude. Kumbuka tutapatana hapa tena tu siku kama ya leo tena masaa haya haya, ni station yetu unayoipenda, yani Kazi Burudani Sultan 99.9 FM. Mie wako ni Kenneth Muturi, ama ukipenda unaweza niita Karakarange, Sultan Kardesh Barden Sasha.
Life is a journey full of challenges, and sometimes it can be a challenge to make a decision. Here at Chuka University, we overcome these challenges with a simple word. We just say hi, and that changes the world. Chuka University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure and human power, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. All members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. Join us today and train with the best to become the best. Chuka University, knowledge is wealth.
Sultan News 99.9 FM Chuka.
A very good afternoon to you, our listener. Welcome to our news bulletin at 1 on 99.9 Sultan FM. My name is Pamela Gataka. And on our bulletin today, former Machakos Senator Johnson Muthama resigns as UDA chairman. Pokot South MP David Pkosing arrested in his Nairobi office of allegedly funding bandits. Ndagani Slaughter residents cry for over the road construction. Former Machakos Senator Johnson Muthama has resigned as the UDA's national chairman. Muthama has resigned pending his vetting of his new job at the Public Service Commission. Pokot South MP David Pkosing has been arrested by the Directorate of Criminal Investigations in Nairobi over allegations of making incitive remarks. The arrest of the legislator comes days after the government announced a crackdown on bandits reigning terror in parts of North Rift. A debate on numbers has followed previous Kenya Kwanza prayer services in Nakuru County, with some social media users claiming the thousands of people in attendance were rounded up and ferried there. Many Kenyans have criticized the prayer initiative led by the President Ruto, claiming that the government should instead use the money funding the rallies to better Kenyans' lives. Rumuruti Deputy Commanding Officer Peter Wandera was stabbed to death as he confronted an illicit brewer in the Chang'aa den at Maundumeri village in Laikipia constituency. According to a police report, Wandera was alone when he was stabbed by the den's owner, Jacqueline Lapele. The Ndagani Slaughter residents are crying for over the road connecting them to the Meru-Nairobi highway. According to the residents, the road has been on the political promises of construction by every MCA for decades. The residents have threatened to hold a demonstration to the MCA's office if nothing is done.
Jina yangu ni Jeremiah Motweli, mimi ni mkazi wa hapa Sirota. Tangu nizaliwe sasa niko na 60 years, watu wamekuwa wakitupromise kila siku kwamba watajenga hii barabara. Sasa kila siku tukitoka nje vumbi inajaa kila mahali, ukitembea ni vumbi tu. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu na Kithure Kindiki atukumbuke, atuwekee lami hii barabara.
My name is Kenneth Muturi, a student at Chuka University, and I reside at Slaughter. The condition of the road here is incoherent, incongruous, disgusting, disparaging, askew, or crooked at one pass at the same time. We therefore
Jina langu naitwa Mary Githae, mimi ni mfanyikazi hapa na unavyoona nauza sukuma na matunda. Hii barabara ya Slaughter imetuletea shida sana, sababu ukikata sukuma vumbi imejaa, ukienda kukata matunda vumbi imejaa. Wanafunzi wana complain. Mimi naomba gavana wetu atukumbuke, tumelia hii barabara iko na shida, tumelia. Sasa tunaomba mtu wa kutukumbuka.
And on international news, Turkey has been rocked by another earthquake 2 weeks after it claimed more than 41,000 people. According to the Al Jazeera website, the quake struck Turkey-Syria border region, killing at least six people. The tremors were felt in Syria, Lebanon, Jordan, and Israel. And on our business news.
Hello, my name is Joy Ruth. Welcome to Business News. Hustler Fund Kitty has so far disbursed 19 billion shillings. The number of Kenyans who have opted for the fund stand at 18 million since it was launched. Simon Chelugui, the Cabinet Secretary for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprises, stated that Hustler Fund lenders have already paid back 10 billion shillings. He also said that 977 million shillings have been saved over the last 2 months through the fund kitty. Thank you for listening to Business News. This is Joy Ruth.
And now we come to the end of our bulletin at 99.9 Sultan FM. Thank you for keeping it locked. Do not go away. We have another show coming.
Sultan Radio, wewe ni wetu.